Alhamisi nimefumania na kijana huyo hapo ndani.
Ndio.
Baada ya kumfumania, nikawa nimemkalisha binti yangu Deta Alfayo Kalambo,
Kalambo. Ndio.
ni mtoto wa dada yangu.
Ndio.
Baada ya kumkalisha, nikawa yule kijana akawa amekimbia.
Mm.
Nikamkalisha huyo binti, nikaongea naye,
Mm.
nikamwambia kwamba kumbuka, kwanza nilimwambia kwamba kumbuka mazingira ya nyumbani kwenu jinsi yalivyo na mama yako maisha anayoishi.
Mm.
Hapa mimi nimekuleta na bado ninakusomesha na kusomesha ucherehani ili uweze kujiendeleza na maisha yako na kuwasaidia na ndugu zako.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukishaingiza habari ya wanaume
Ilikuwa ni saa ngapi wakati unawakuta na
utachagua. Ilikuwa asubuhi, yaani hiyo ni asubuhi, ilikuwa asubuhi.
wewe ulikuwa unatokea wapi?
Mimi nilikuwepo ndani.
Ulikuwepo ndani ya? Ndio. Yeye anaishi chumba kingine.
Yeye alikuwa anakaa chumba hiki, mimi nalala vyumba vya kule.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa sisi tu wawili na mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu alikuwa hayupo. Kwa hiyo tangia mwezi wa kwanza yeye alikuwa amesafiri kikazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi kumbe yule kijana ni mazoea, anakuja kila siku, hata siku ambazo zipo anajua kabisa mama saizi ametoka asubuhi, yeye anakuja asubuhi.
Mm.
Alikuwa anaingia huko.
Mm.
Sasa mwezi wa pili nishafumania tena, nikawakataza.
Mm. Mm.
Sasa nilipoona naendelea nikamkalisha chini.
Mm.
Nilipomkalisha chini nikawa nimemshirikisha mpaka na mchungaji wa kusali.
Mm. Mm.
Huyo mchungaji akaja asubuhi sana.
Mm. Mm.
Saa 12 akatugulia. Kwa sababu nilimwambiaje, mimi kesho asubuhi nikiamka nitamtandika kwa sababu anachokifanya sio sahihi.
Mm. Mm.
Ni heri hata angeenda kufanyia wapi sehemu nyingine kuliko ndani humu.
Mm. Mm.
Bahati nzuri saa 12 kamili mchungaji akawa amefika hapa. Akawa amenikalisha pale tukaongea.
Mchungaji nani sasa kanisa?
Mchungaji Patauli.
Pata?
Patauli.
Pataundi.
Usimwambie chochote kile. Cha msingi huyu ameamka.
Mm.
Akamuuliza, Deta unatakiwa uheshimu kwa sababu hawa ni wazazi wako, unatakiwa uwaheshimu.
Mm.
Na ukishawaheshimu ujue kwamba huyu ndio mama yako unayekaa naye na wewe ni mtoto wake.
Mm.
Angekuwa na nia mbaya na wewe angekufanyia hayo unayofanyaje, unayojifunza sasa hivi. Yaani unatakiwa kwanza usome, wanaume wataendelea kuwepo.
Mm.
Na wewe pia umeokoka, hii roho umeitoa wapi?
Anazungumza na Deta.
Anazungumza na Deta. Akamwambia sasa kuanzia sasa hivi na kukosesha amani. Yaani ukose amani kabisa, uanze kujutia yale ambayo umefanyaje, umekosa, uombe msamaha.
Mm.
Basi akamwambia haya, amka kaendelee na shughuli zako. Sisi tukajua kwamba tumefanyaje, tumeyamaliza na tumesameheana.
Mm.
Ila nilipoongea na ndugu zangu na kaka yangu, nikawa nimemuelezea, akaniambia la msingi
Ndugu zako wako wapi sasa uliozungumza nao? Uliwapigia simu kutoka wapi?
kwa simu nikaongea na kaka yangu.
Mm.
Nilipoongea naye akaniambia, yaani hii inabidi mshirikishe mama yake, kwa sababu mama yake anajua kabisa
Kaka yako nani sasa na ulimpigia simu yeye akiwa wapi?
akiwa Tanga.
Tanga. Na kaka yako anaitwa nani?
Abed Gaima. Akaniambia unatakiwa ushirikishe mama yake ili aweze kujua, maana familia wanalawama. Kwa inabidi umshirikishe. Ukishamshirikisha mama yake utamsikia anasemaje.
Mm.
Nikamwambia haya. Mimi nikaondoka kwenda kazini.
Mm.
Nilipokuwa kazini kule baadaye mchana saa 8 nikawa nimemshirikisha mama yake.
Mm.
Mama yake akasema kwa hiyo huyo sasa hivi ni mtu mkubwa, ana miaka 19, ana maamuzi ya kwake mwenyewe.
Mm. Mm.
Hataki kukaa pale, ameshampata mwanaume, basi ni heri ndugu zake hao mwanaume waje
Mm.
wajitambulishe na yeye aondoke, ujue kabisa hauko naye pale, ameondoka.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumemaliza hivyo, sikumshirikisha mtu mwingine, tukawa tumeacha.
Mhm.
Mimi nimetoka kazini, akaja saa 1, wala sikumuuliza.
Mm. Mm. Mm.
Akaja akuta mimi nimeshamaliza kupika, naendelea.
Mm.
Jumamosi tumeshinda, kaenda kazini kwake.
Mm.
Jumapili tumeamka, tumekunywa chai, tumeenda kanisani, tumerudi, tumepika, tumekula. Yaani hajaonyesha kitu chochote.
Mazungumzo yenu yanakuwaje?
Yaani ya kawaida kabisa, kila kitu anafanya kama kawaida.
Mnawasiliana vipi?
Kwa hiyo alikuwa haonyeshi kwamba kuna tatizo lolote.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili ile saa 8 mchana nikamwambiaje, Baba Joshua anarudi kesho Jumatatu, ambaye ni mume wangu.
Baba Joshua ambaye ni sawa.
Anarudi Jumatatu.
Mm.
Kama hatarudi Jumatatu, atarudi Jumanne, ila mimi ameniambia narudi Jumatatu ya juzi.
Jumatatu ya lini hiyo? Ya juzi, okay.
Basi mimi tumekula jioni, tumemaliza. Akawa amechukua Biblia na daftari. Mimi nikafikiria kwanza, kwa sababu ni mtu yuko kwenye majuto fulani, alafu chukua Biblia.
Mm. Mm.
Na mimi naangalia, nikawa nimekaa pale naangalia TV pale, yeye akachukua Biblia akaenda kwenye meza ya chakula pale.
Ni lini hiyo sasa na wakati gani?
Jumapili usiku mida ya saa 2.
Jumapili. Mm.
Kwa hiyo akawa anaandika pale. Mimi nikajua kwamba mtu anajisomea Biblia, anajifunza yale ambayo tulifundishwa kanisani. Kwa hiyo mimi sikuwa na habari yoyote ile. Mimi nikamlisha mtoto, nimemaliza, nikamwogesha mtoto.
Mm.
Nimaliza kumuogesha, akanyanyuka pale akaja kukaa kwenye TV.
Mm.
Basi amekaa pale. Akaniuliza, mama, baba kweli anakuja kesho? Nikamwambia yeye anakuja kesho.
Mm.
Akaniambia haya. Basi mimi nikanyanyuka tukaenda kulala. Nibeba mtoto, kulala nikaenda kumlaza tukalala. Asubuhi tumeamka, kuamka, nimefua asubuhi
Jumatatu hiyo?
hiyo Jumatatu.
Mm.
Nimefua nguo za mtoto, nimemaliza. Nilipomaliza ile asubuhi akawa ameamka.
Mm.
Alipoamka akaenda akafungua milango, maana nilifulia ndani.
Mm.
Nikamwambia basi anika hizi nguo, mimi naoga. Akachukua nguo akaanika kule nje.
Mm.
Akaenda kuanika zile nguo.
Mm. Mm.
Alipomaliza kuanika zile nguo, nikamwambia nahitaji chai, kama kuna chai naomba.
Mm.
Akawa tayari alishachemsha chai asubuhi.
Mm.
Chemsha chai, akaniwekea pale mezani. Nimemaliza kuvaa, nikachukua chai, nikanywa, nikamaliza.
Mm.
Nikamwambia basi hela hii hapa ya mboga.
Anaonekana vipi?
Anaonekana yuko vizuri.
Kama ana wasiwasi vile labda? Uso wake?
Ile wasiwasi mimi sikuiona kwa sababu ilikuwa ni saa 12, kumwangalia usoni kwamba ana wasiwasi sikuiona kabisa.
Mm.
Basi mimi nimekunywa chai nimemaliza, nikampa hela ya mboga.
Mm.
Nikawapa, wakati nampa hela ya mboga, nikamwambia basi nunueni mboga, alafu mtoto mnunulie ndizi, tengenezee ndizi, chukua nyama kidogo umsagie, umchanganyie kwenye ndizi.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia haya. Wakati sasa naongea naye, mtoto akawa ameshaamka.
Ni mtoto ana miaka mingapi na anaitwa
Ana miaka 2 na miezi 3. Akawa ameamka. Nikamwambia mwanangu, mbona umeamka asubuhi?
wa kike?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Joshua Michael.
Okay. Mhm.
Basi nikachukua kwenye kochi kulikuwa na nguo zake, nikachukua chupi nikamvalisha, nikachukua na kaptura nikamvalisha. Nikamwambia haya, kana dada mfungulie katuni, angalie katuni.
Mm.
Basi mimi pale ndo natoka mlangoni, haya bye, mimi nikaondoka.
Mm.
Akamwambia njoo
Na wewe uliondoka ukielekea kazini.
nikielekea kazini. Akamwambiaje? Yaani neno nililosikia, njoo mwanangu nikubebe tukanunue twende gengeni, alivyomwambia.
Mm.
Basi mimi nimetoka mlangoni nikaondoka. Nilipoondoka huyo jirani yangu alikuwa anafagia.
Mm.
Mimi nimeondoka kazini.
Saa ngapi hivyo?
Ilikuwa saa 1.
Saa 1 asubuhi. Okay.
Nikawa mimi nimefanyaje? Nimeondoka kazini.
Mm.
Nilipoenda kule kazini, nimefanya kazi ilikuwa saa 8:15 ya mchana.
Mm.
Ikaingia message. Sasa ilipoingia message, nimesikia tu message imeingia. Ila mimi nilikuwa leba. Nimemaliza kufanya kazi zangu, nimemaliza. Baadaye ile natoa simu nakuta message ya Deta. Ananiambia kwamba namba ya kaka Shafii hii hapa, mpigie.
Kaka Shafi ndio nani?
Ndio huyo kijana anayetembea naye.
Au.
Sasa mimi nilikuwa sijui kama anaitwa Shafii au anaitwa nani, nilikuwa sijui kabisa. Nikasema huyu mbona akanitumia namba hizi? Ikabidi mimi nimpigie kwenye simu yake. Nikipiga simu yake haipatikani. Ikabidi nikapiga kwa fundi anayefanya naye kazi.
Mm.
Nilipopiga yule fundi akaniambiaje, leta kaja hapa saa 3. Alipokuja hapa saa 3, akaja kakaa kidogo tu, nikamwagiza akaenda kununulia chapati, nikanywa chai hapa, ila akaniambia anamrudia mtoto. Ila mpaka saa hizi hajafanyaje? Hajarudi.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 usiku.
Saa 3 ya asubuhi.
Ya asubuhi ile ndio.
Ile saa 3 asubuhi yule fundi akaniambia alikuja hapa saa 3, nikamwagiza mpaka chai, ila akaniambia mtoto yuko wapi? Yuko nyumbani. Nikamwambia haya. Hapo ni saa 8 sasa mchana.
Saa 8 mchana.
Mimi nikamwambia pale kazini, jamani mimi naombeni nitoke niende nyumbani.
Mm.
Kwa sababu kwanza nilishikwa na mshtuko na kufanya
Na ofisi yako ina umbali gani na hapa nyumbani?
nafanyia kazi Vikindu.
Vikindu. Okay, sawa. Ni hospitali.
Wilaya Mkuranga. Nimetoka pale mimi nikafanyaje? Nikarudi. Nimerudi nyumbani, nimefika hapa saa 10.
Mm.
Nikasema mbona ndoo iko hapa? Alafu vyombo nilivyonywea chai viko pale pale mezani na chupa ya chai.
Mm. Saa ngapi sasa hiyo?
Ilikuwa saa 10, saa 10 jioni.
Saa 10 jioni.
Ilikuwa saa 11.
Saa 11 jioni, okay.
Basi nikaenda pale mezani nikakuta barua. Nilipokuta ile barua nikashindwa hata kwanza, niliposoma pale naona mama, naomba unisamehe, samahani nimefanya mambo, yaani naomba unisamehe. Mimi nimekuwa mkaidi sana, nilikuwa sikukusikilizi. Alafu pia mimi nimekosea sana. Kwa hiyo nafanyaje? Naomba unisamehe. Maelezo yakawa mengi, sikuweza kuisoma.
Hiyo barua ipo?
Iko polisi kule nilichukua.
Iko polisi. Na inasema maneno gani labda? Unaweza ukairudia baadhi ya maneno ambayo unakumbuka.
Yanasema mama, naomba unisamehe.
Mm.
Ninaomba msamaha, unisamehe. Umenionya sana, nimekuwa mkaidi.
Mm.
Mimi ninaondoka nielekea nyumbani. Niliposoma tu mpaka pale, nikawa nimetoka nikaenda kwa jirani. Kwenda hapa kwa jirani, sikuimaliza yote, nikaenda kwa jirani.
Ukuimaliza yote. Sawa.
Wakati nimeenda pale kwa jirani, nikawa nimemuelezea pale.
Ina ukubwa gani na alikuwa ameandika
Yaani ndefu, barua ndefu, akaandika ukurasa mzima na mpaka ngoja kwanza niende pale kwa fundi nikamwangalia.
Mm?
Akaniambia inabidi kwanza uchukue ile barua. Sasa mimi nikawa sija na nini, nikakimbia kule kwa fundi. Nilipofika kuna binti ambayo anakaa pale, akawa amenisindikiza, akawa ananifuatilia nyuma. Tumeenda mpaka pale kwa fundi. Kufika pale kwa fundi nikamuulizia Deta yuko huku? Akaniambia Deta kwanza akaja hapa saa 3 asubuhi, akaniambia kwamba hajalala nyumbani leo, ndiye anaenda kumchukua Joshua.
Kazini kwake huko. Fundi nani uliyemkuta?
Kwa Alex,
Fundi Alex. Alex nani?
sijui hata anaitwa Alex nani.
Okay. Mm.
Akaniambia Deta leo hajaja
Na ni wapi kazini kwake?
maeneo haya ya Tungi hapo Magengeni.
Mm.
Kaambia Deta mbona? Akaniambia Deta hajaja huko. Saa 3 amekuja, nikamtuma akaenda kununulia chapati akaondoka. Nikamuuliza kuna kijana mmoja anatengeneza koni hapa, alikuwa anatengeneza koni hapa opposite na sehemu mnaofanyia kazi. Unamjua? Akaniambia yeye namjua, anaitwa Shafii. Kaka yake ni Dula. Wewe unajua anapofanyia kaka yake Dula? Akaniambia yeye maeneo hayo. Hayo karibu na pale. Nikatoka pale nikaenda kwa yule binti, kanisindikiza mpaka kwa yule kaka. Tukakuta hayupo, tukapewa namba yake ya simu. Tukawa tumerudi tena huko.
Mm.
Tukarudi tena huko. Jirani akaniambia kachukue barua ile tuisome ili tujue.
Mm.
Basi akaenda akachukua ile barua, ikawa imejieleza kwamba hii barua sehemu ya kumpata mtoto, nenda kisiwani, sehemu moja inaitwa kwa Steven, shuka sehemu ambayo wanachotea maji, ulizia kwa Shafii Manyanya. Shafii na namba zake za simu, na namba zake za simu ni hizi hapa. Shafii utampata? Ukimpata Shafii ndiye atakueleza sehemu ambayo nilipo na Joshua yupo, uje umchukue mtoto. Kwenye ile barua. Kaacha namba za simu. Tukijaribu kupiga kijana mara sijui niko wapi, akawa hana ushirikiano yule kijana. Tukampigia kaka yake. Kaka yake akasema mimi niko safarini nakuja, natokea mjini. Mimi hata sielewi hilo jambo mnaloniambia, naona ni geni kwangu. Tukaona tukakaa pale. Sasa kumbe Deta mchana alishatuma message kwa huyu msichana. Kuna msichana anakaa hapa rafiki yake. Akawa amemwambia Aisha, mdogo wangu, nakushauri usome, soma sana kwa bidii. Mimi ninajiua, siendi nyumbani, naona aibu.
Baba Joshua akija sijui pa kuficha uso wangu. Yaani naona aibu, kwa hiyo nimeona ni heri nikajiue. Tunatafuta, yeye hajatuambia, akaja kutuambia mtoto mwingine. Mimi nilisoma message ile kwa Aisha, kwa hiyo Aisha ndiye anajua Deta alipo. Aisha tukamuuliza, akasema ile message amefanyaje? Alisoma kaifuta. Basi tukakaa na majirani hapa, tulishauriana, tukasema tuende polisi.
Mhm.
Tukaenda polisi pale, tulipofika kule polisi akatuambia sasa inabidi tufungue kesi ile.
Mm.
Akachukua namba za yule kijana akawa anapiga, haongei na polisi, anapokea tu simu na kwa hewani, lakini akawa haongei yule kijana.
Yule kijana Shafi. Shafi.
Basi akatuambia sasa inabidi mfungue kesi, tuwape RB, fanyeje? Mrudi nyumbani, sisi tunaifuatilia kwenye mtandao, tukawapa namba zake za simu. Tutamfuatilia mpaka saa hizi tujue yuko sehemu gani sasa hivi ili tuweze kumkamata.
Mm.
Sisi tukawa tumerudi, tumepanda pikipiki, tukashauriana. Jirani wangu akanishauri sasa hapa ilikuwa kwenye saa 3 usiku.
Saa ngapi hiyo sasa? Usiku.
Akaniambia sasa hapa inabidi tuondoke twende wapi? Kisiwani kule, tukamuulizie ulizie huenda tukafanyaje? Tukampata huyo kijana. Basi tukaondoka mpaka kisiwani pale. Tukatawanyika pale kisiwani. Mimi nikawa nimebaki pale pale kwenye tofali, nikawa nimesimama. Tukatawanyika kumuulizia ulizia pale, hawakupata nini?
Tofali maeneo ya polisi. Au mm.
Tumeshatoka polisi, tuko kule kisiwani ambao wametuelekeza kwamba ndio tutampata mtoto kwa huyo kijana.
Mm.
Wameulizia hilo jina likawa kila mmoja akawa anashangaa, mpaka madereva bodaboda akasema hilo jina hatulijui. Basi ikabidi sasa tukachukua jukumu la kufanyaje? La kurudi nyumbani. Kwenda polisi mpaka saa 1:30 tukaambia tunatakiwa tuonane na askari wa upelelezi ambao anahusika na mitandao ili tuweze kujua Deta yupo sehemu gani.
Mm.
Basi tukaendelea kutafuta kwenye mtandao, kaonekana watu ambao wamewasiliana nao, wakaangalia kwenye location, akasema yuko Kigamboni, sehemu ya nani huko Mikadi, Chadibwa, sehemu moja inaitwa Chadibwa. Saa 4 akafungua simu yake Deta, akawa amefungua simu yake.
Nani sasa? Mm.
Mtu wa kwanza kumpigia akawa ni Alex. Alex akaongea naye akasema
Alipiga simu akiwa wapi? Huko huko Mikadi.
yani Alex akampigia simu, yuko huko Kutungi, huyo fundi wake akampigia simu, akapokea.
Mm. Mm.
Alipopokea akasema huyu tulikuwa naye jana bichi, simu yake akaacha, akaidondosha, hatukumuona tena. Akamwambia hiyo sauti ni ya Deta, mimi niambie uko wapi? Akamwambia sasa mimi niko huko Mikadi, huko Chadibwa.
Saa ngapi hiyo?
Simu ilikuwa saa 4 ya jana, ilikuwa saa 4 ya jana.
Asubuhi ya jana. Mm.
Akamwambia hivyo. Alafu sasa watu wengi wakaendelea kumpigia. Akawa amwambia panda gari, shuka Chadibwa, mimi mtaniona hapo makaburini.
Anamwambia Alex.
Alex akanipigia, nikamwambia mimi nikienda na wewe hata kuja. Wewe nenda peke yako, mimi bado niko polisi huko. Akawa ameenda. Alipofika pale akawa anaongea naye kwenye simu. Anamwambia mimi sitaki, nikija pale utanikamata unipeleke nyumbani. Akamwambia sasa mimi ninachokuomba, naomba ufanyeje? Uniletee basi Joshua niondoke naye nimpelekee mama yake. Akamwambia Joshua, mbona nimemwacha chumbani kwa mama yake? Kwani mama yake hajaingia chumbani? Akamwambia chumbani eh. Kwa sauti hata mama yake kwani hajaisikia? Hapo jiuliza sasa, akakata simu Alex akanipigia. Kama Joshua uliingia chumbani kwako? Nikamwambia mbona mimi nimeingia chumbani? Na baba Joshua alipofika saa 10 akasema ngoja angalau nijipumzishe maana nimechoka, nijipumzishe. Kwa sababu hata nikiendelea kukaa hapo utaendelea kulia, naona nikikaa na wewe unazidi tu kuumia. Akasema mbona mimi chumbani nimeingia? Na kama Joshua alifungia chumbani, mlango wa chumbani anaweza kufungua yule akatoka akaja sebleni. Najua hata sebleni watu watamsikia. Afanyeje? Kwa sababu dirisha la sebleni ile nilikuta halijafungwa, yaani limefungwa tu kidogo hivi.
Mm.
Basi ikabidi sasa mimi nikaandika message. Kaambia Deta mwanangu, sijawahi kukufanyia jambo lolote lile baya katika maisha yangu mimi. Kwanza, cha kwanza nina moyo wa kusamehe sana. Nimekusamehe mengi sana. Nimeongea kama mama yako. Ninachokiomba nirudishie mwanangu, mpandishe pikipiki. Ukimfikisha tu pale kanisani, mwambie dereva pikipiki Afanyeje? Amfushe tu barabara. Akimfusha barabara pale atakuja nyumbani. Nachokiomba ndio hicho tu. Kama mimi nimekukosea, yule ni malaika, naomba umrudishe, usimtese usiku kucha. Hujamvalisha viatu, viatu vyake nikakuta amevipanga viko vizuri, akavipanga vyote pale. Kwa nini nirudishie mwanangu? Yule ni malaika. Basi ile message nikaiforward kwake. Nilipoforward kwake, afande akaniambiaje, wewe achana naye kwanza, usimtumie tumie message.
Pale pale polisi. Saa 5:10 anatuma message. Ananiambia Joshua yuko ufunguni. Yaani aliponiambia kwamba Joshua yuko ufunguni, nikaanza kulia pale. Nikaanza kulia, nikabidi afande akanichukua. Akaenda kumwambia mume wangu. Mume akachukua pikipiki akaja. Alipokuja hakuniambia kwamba Joshua yuko ufunguni. Nikasema Joshua yuko ufunguni. Mimi jana kule nimeingia, kama amemgonga basi hata damu sijaona. Basi mimi nikakaa pale, akasema subiri. Tuko subiri pale.
Haina kirefu. Tuendelee.
Akawa ameenda. Alipoenda baba Joshua akaja. Sijui hata kilichotokea huko. Jirani akawa amemuona pale, ndio akaenda ndani akashuhudia. Akanirudia tena kituo cha polisi. Akaniambia Joshua hayupo kule. Ila sasa mimi nilipomuona alipokuja jinsi alivyo, nikajua kabisa huyu amemuona ila ananificha. Nikaenda nikamkimbilia pale alipokuwa na askari. Nikamwambia wewe nani nataka niambie ukweli uko wapi? Joshua kweli yuko ufunguni, Deta kamuua mwanangu au? Akaniambia hajamuua. Ila kuna sehemu ambayo amenielekeza mtoto yupo, ndio tunaenda kumchukua na polisi. Ila wewe sasa polisi wakamchukue, wewe fanyaje? Rudi nyumbani. Kakae tu na kina mama Esther pale nyumbani, si tumfuate mtoto. Akawa amechukua pale bajaji, akamtoa pale nyumbani hapo. Nimefika hapa nikapata hapo mjaja. Nikamwambia Joshua, unamdanganya mwanangu kaka. Sina tonga niambia. Akaniambia aje hapa amefungua mlango. Na kweli nimeenda, nguo niliweza kumvalisha asubuhi kwa sababu nilivalisha chupi, aliamka asubuhi nikamvalisha chupi na kaptula. Yaani hizo nguo nilizomvalisha. Na nikakaa amemwingiza kabisa ufunguni, yaani huwezi kuona zile damu. Nikawa nasema wewe ndo amemnyonga. Nikaanza kulia pale. Basi ni polisi wakawa wamefika hapa. Wakafika hapa. Yule binti wakawa tayari wameshamkamata kwa sababu alienda yule rafiki yake wa kiume akawa anachati naye. Mchukue sirudi tena Kigamboni, tukatafute sehemu ya kuishi popote pale, mimi na wewe.
Mm. Mm.
Twende hata kwenu huko Mtwara kaishi.
Mm.
Akaambia haya, nakuja kukuchukua mpenzi wangu, mimi nakuja kukuchukua, twende. Kesho tunaondoka.
Mm.
Kwa tutaenda kulalia Mbagala, kesho tunaondoka Mtwara.
Mm.
Ndio akawa amekubaliana,
Shafia amwambie.
ndio akawa amekubaliana, wameenda wakaenda wakamkamata. Mimi tayari nimesharudi huko. Yaani askari walipokuja akasema msimguse. Basi wamekuja wamemchukua, ile tu kamleta na leta, akaja akaonyesha jinsi walivyofanya. Yaani ile kumgeuza, wakati sasa ndio wanamchukua wamweke kwenye kile kitanda, kumbe mtoto akamchoma kwenye kitovu hapa, akamchoma na kisu. Mimi nikaomba nikaambiaje, mimi nina ujasiri, naweza kabisa kumwangalia ili nimshuhudie mwanangu jinsi alifanyaje alitumia. Naweza kabisa, naombeni naomba nimshuhudie jinsi alivyomchoma na kisu. Akaniambia unaweza? Nikamwambia mimi naweza kabisa, yaani hata siogopi. Naamini kabisa Mungu atanitia nguvu, nitaweza kumwangalia, nishuhudie, nimuone. Ameamua kuua, basi naomba nimshuhudie. Na kweli akanichukua, akanishika mapani pale, akanichukua, nikamshuhudia. Yaani namshuhudia jinsi alivyoumia na jinsi alivyo, yaani alivyo.
Pole pole.
Binti niliishi naye mtoto.
Hakuna kitu ambacho mimi nimefanyia kibaya. Nafikiri hata mimi sitaki nguo nzuri, lakini mimi namnunulia nguo nzuri sana. Sio kumfanyia baya.
Sio kweli mama, sio yeye, ni roho ya dunia huwa sijaingia ndani yake. Achilia moyoni mwako, msamehe pia. Yeye alifanyika chombo tu cha uharibifu.